Wataalamu wamejaribu kutafuta maana halisi ya maisha, wakafikiri labda kuwa na mali nyingi ni maisha. Hapana. Maisha ni kuamini. Amina. Kuishi ndani ya Kristo na kufa ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hiyo ndio maana halisi ya maisha. Ukimwamini Yesu ndio umepata maisha. Maana huo uhai wako utaendelea hata baada ya kutoweka hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, amina. Kwa hiyo kwenye andiko hilo tumeangalia sana hapo kipengele cha kukaa ndani ya Kristo. Mstari mwingine wa 16 kwenye sura hiyo hiyo, mstari wa 16 wa Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya kuona kwamba tunao wajibu wa kukaa ndani ya Kristo, kukaa kama watakatifu, kuishi maisha ya utakatifu, tayari tumekwisha itwa, tayari tumekwisha okoka, tayari tumekwisha fundishwa, tuko ndani ya Yesu. Sasa kuna jambo ambalo lazima tulifanye, lazima kuzaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi. Ni lazima kuzaa matunda. Ndio maana ya andiko hili hapa ambalo anasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Sasa kazi kubwa hapa ya msingi ni kwenda kuzaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili na hayo matunda yapate kukaa. Maana kwamba kama lile tawi likikaa lisipokuwa ndani ya ule mti halitazaa matunda. Lakini likiendelea kukaa pale na kuendelea kupata chakula chake kupitia mizizi na kuendelea